Uongozi wa klabu ya Simba umeweza kutoa salamu zake za pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameondokewa na kijana wao mwenye umri wa miaka 17 ambaye inadaiwa ni kwamba alikutwa amejinyonga, na huku akawa ameacha ujumbe ambao unaonyesha ni jinsi gani alikuwa na mapenzi ya dhati na klabu ya Simba. Na hii ilikuwa ikivuma sana mitandaoni na kusemekana kwamba huyu shabiki wa klabu ya Simba alijinyonga baada ya mechi ya Simba pamoja na Mbeya City huko Mbeya, ambapo Simba alipoteza mchezo kwa kufungwa goli 1-0 na klabu ya Mbeya City. Na mchezo ulikuwa kidogo ni wa vuta ni kuvute, ambapo Simba alikosa penati na alikosa magoli mengi sana kupitia washambuliaji wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo kiukweli mashabiki wengi wa Simba walihuzunika kwa sababu waliamini pia ni mechi ambayo itaenda kupunguza gap la point kutoka kwenye nafasi waliopo, nafasi ya pili na mtu wa kwanza ambaye ni Yanga. Na sasa hivi wanakuwa na different ya pointi 8 huku Simba akiwa na mchezo mmoja mkononi, na kitu ambacho kiukweli bado kinawapa safari yao kuendelea kuwa ngumu kidogo ya kuelekea kwenye kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa kupitia ukurasa wao wa Instagram, klabu ya Simba imeweza kuandika ujumbe huu hapa ambao unaelekezwa kama salamu za pole kwa wafiwa pamoja na ndugu zake, rafiki na vitu kama hivyo. Wameanza kwa kuandika tanzia: uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha shabiki yetu Khalfan Mwambena, wakaweka kwenye mabano miaka 17, mkazi wa kata ya Kolobe jijini Mbeya, aliyejinyonga siku ya mchezo dhidi ya Mbeya City Januari 17. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Christina Musiani amethibitisha kuwa marehemu alijinyonga kabla ya mechi na si baada kama wengi walivyoripoti. Marehemu aliacha ujumbe kwenye karatasi unaosomeka: naipenda sana Simba, I love Simba, na nikifa nizikwe na jezi ya Simba. Khalfan ameonyesha mapenzi makubwa kwa Simba. Tunaomba Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Hizi ndio salamu za pole ambazo klabu ya Simba wametumia kupitia ukurasa wao wa Instagram, wameweza kuzituma kwa shabiki yao huyu kuweza kujinyonga, na wengi walikuwa wakisema kwamba huenda alijinyonga baada ya Simba kupoteza mbele ya Mbeya City, lakini hapana. Taarifa za polisi ni kwamba alijinyonga kabla ya mechi kuchezwa, na akaacha ujumbe wake kwamba naipenda sana Simba, I love Simba, na nikifa nizikwe na jezi ya Simba. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.